Shalom shalom, watazamaji wetu mnaotufuatilia kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania hata nje ya nchi, mataifa mbalimbali ambao watu wengi wanazidi kufuatilia vipindi vya Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu azidi kuwabariki sana sana sana. Nipende kuwakaribisha tena wakati mwingine huu ambao tumekuja live tena kwa ajili ya unabii wa mwezi wa tatu, kwa sababu leo ni tarehe 1. Tumekuja kwako live kwa sababu ya kukuletea ili tuweze kujua mambo mbalimbali. Tulikuwepo na tunazidi kuwepo, na wale ambao walikuwa hawapo kwenye kuangalia au kufuatilia hivi vipindi, basi nenda Facebook Nabii wa Ishara Tanzania na YouTube pia Nabii wa Ishara Tanzania. Kama unataka kupiga direct, namba ni 0715645150. Mungu atazidi kukubariki ukizidi kuchangia huduma hii ya Nabii wa Ishara Tanzania, ili mtumishi wa Mungu azidi kutabiri mambo makubwa, kwa sababu ni mtumishi ambaye anatabiri vitu vikubwa na vizito na vinatokea papo kwa papo.
Amen.
Kuna wakati nashangaa vitu ambavyo vinatokea, ndio maana leo nimekuja na mtangazaji mwenzangu hapa, namuona atajitambulisha. Karibu mtangazaji mwenzangu, ujitambulishe jina lako waweze kukufahamu kabla tujaendelea.
Asante sana. Naitwa Susan Athman. Nimevutiwa sana na huduma ya mtumishi wa Mungu hapa, Nabii wa Ishara Tanzania. Nimevutiwa sana sana na unabii wake. Nimeona akitabiri mambo mengi nimeona katika Facebook, YouTube akitabiri mambo mengi sana na mengi sana yametokea. Hivyo ni nabii wa ukweli, ni nabii ambaye Mungu anamtumia sana sana kwa viwango vya juu. Hivyo nimebarikiwa sana katika huduma hii, ndio maana nami nimeungana katika huduma hii.
Amen.
Karibuni sana.
Amen, amen.
Tunakukaribisha.
Amen, amen. Huyo ni mtangazaji mwenzangu Susan
Asante.
Mpya huyo.
Athman. Mungu akubariki sana. Karibu tuendelee kuwa pamoja.
Amina.
Mtazamaji unayetufuatilia moja kwa moja live kupitia Facebook au kama uko YouTube, Mungu azidi kubariki sana. Sasa tutaanza kuangazia mambo ambayo yametimia mwezi wa pili, kwa sababu tulikuwepo hapa, nilikuwepo na mtangazaji wa kiume, lakini leo amepata dharura, hatuwezi kuwa naye, lakini nipo na mwenzangu hapa Susan. Kwa hiyo tutaangalia yale ambayo yalitabiriwa mwezi wa pili, naam, yametokea. Tumeona tena yametokea kwa kishindo, nabii.
Amen. Ni kweli kabisa.
Yametokea kwa kishindo.
Na watu wenyewe wameshangaa pia. Tanzania pia wale wanaofuatilia hivi vipindi wameshangaa.
Yaani yametokea kwa kishindo sana.
Wameshangaa.
Sasa nikukaribishe labda uwasalimie watazamaji wetu wanaotufuatilia, alafu zeni tutawapa mrejesho mangapi yalitokea, yapi ni yapi. Karibu nabii.
Shalom shalom, salam kwa jina la Yesu toka kwa nabii aliyewekwa Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi ya unabii kwa viwango vile vile vya kibibilia vya Roho Mtakatifu. Nami nakujia kukukumbusha na kukusalimu kwa kumbukumbu za yaliyopita kidogo, kwamba Mungu anatenda mambo makubwa katika neno lake. Unajua, sina mashaka kwa sababu neno ninalolisema sio langu, sio kama la wale, ni neno linalotoka mbinguni kwa aliyeumba hii dunia, anayejua ratiba zake.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana ninapopewa nikilisema linatokea.
Ni kweli.
Nilizungumza, angalia clip ya tarehe 2 mwezi wa pili, ambapo nilikuwa nahojiwa, nikazungumza mambo ya mwezi ule.
Pili. Yeah.
Nilisema, nakumbuka katika mlolongo wa mataifa ya nje nilizungumza kwa taifa la ndani nilizungumza kuna hasara na zimetokea kweli, hasara katika nchi zimetokea kweli. Kuna matukio yametokea, wengi wameona. Kwa mfano mapema sana mwezi wa pili pale kulitokea habari ya nguzo kupigwa ile na radi, kutokea madaraja kuharibiwa.
Ndio tumeona.
Yaani matukio ni mengi, hatuwezi kuorodhesha.
Kweli, kweli, ni kweli kabisa.
Nikasema na misiba itakuwepo pia ya watu wenye majina. Angalia ile clip utaona. Na ni kweli mtoto nadhani wa kiongozi mmoja Tanzania amevuma sana, amefariki yule mama ambaye ni mtu maarufu sana, watu wamemrusha sana, watu wanamjua, watu walikuwa wanafuatilia vizuri, utaona hiyo.
Ni kweli.
Lakini nilizungumza pia matukio mengi sana ya misiba ambayo inatokana na masuala ya kishirikina na mmeona. Lakini pia unabii kuhusu watu wengi wanaohusiana na mambo ya kishirikina wakiwemo waganga wa kienyeji na imani potofu, kwamba hilo nalo lizungumzia ni kwamba wataumbuka. Hii ilikuwa ni mwezi wa kwanza, kwamba wataumbuka sana, Mungu ataingilia kati kufanya mambo ya ajabu.
Ni kweli. Utakumbuka.
Umeona jinsi ambavyo Mfalme wa mazombi ambavyo amekamatwa safari hii. Mnamfahamu? Naona unashangaa, sijui hawajamuona huyo. Kuna mfalme wa mazombi anaitwa Zumaridi.
Yes. Oh.
Ni kwamba anageuza watu mazombi. Tumeona kabisa live yani. Sasa anavyogeuza waumini mazombi kwa mambo.
Kuna
Kwanza serikali ni wapongeze, big up.
Kabisa.
Nchi yetu ili ibarikiwe, serikali nataka muelewe. Nchi yetu ili ibarikiwe bila kujali dini yako ukiwa pale juu kwenye kiti, ni lazima impendeze Mungu, hata kama hatuwezi kumpendeza Watanzania kwa 100%.
Ni kweli.
Nyinyi marais na nyinyi mawaziri wa wizara mbalimbali mtusaidie kufanya mambo ya haki kwenye nchi ili nchi ibarikiwe. Watoto wenu wanatarajia kuishi nchi iliyobarikiwa yenye baraka isiyo na laana. Hatuwezi kuruhusu mambo ya hovyo kwenye nchi ambayo yamepindukia uovu. Hao manabii wa uongo niacheni mimi, nitawamaliza mwenyewe tu, kwa sababu nikitabiri vitu vya kweli, wao wakatabiri uongo wanaumbuka, kwa sababu watu watawagundua. Na mpaka sasa wameshagundua watu kwamba Tanzania nabii yuko wapi. Hilo halina shida. Hao niacheni mimi, wala msishughulike nao maadamu tu hawakiuki mipaka. Lakini hawa wanaokuja wazi ni mwanamke anajiita jina la dume kwamba yeye baba, ni mwanamke anajiita mfalme, anageuza watu mazombi. Huyo msimuache. Mimi nasema huyo msimuache. Fungieni kila kitu. Fungieni kila kitu.
Amen, amen, amen.
Timweni hao mazombi waende nyumbani kwao. Na kama mkichunguza vizuri mtagundua hata mali za watu wamedhulumu huyo. Mimi nasema hivi, Zumaridi mumfuatilie watu walioweka humo ndani. Kuna watu kawatapeli humo, unaweza kukuta hata nyumba zao na wameuza kila kitu. Nyinyi fuatilieni, mtakutana na kesi nyingi. Uzeni hilo jengo lake ile, mwarudishie watu hela serikali.
Amen, amen.
Huyu ni mwizi.
Amen.
Mkigundua tu, na taarifa sisi baadhi ya tunazo kwamba kuna watu wameuza, yani wamedanganywa, wamerubuniwa, wameuza nyumba zao, wakahama kwao, wakahamia kwenye kanisani.
Wamekaa.
Huwezi kujua kawadanganya nini huyu. Nendeni mkawahoji vizuri hao watu walio tayari kufunguka. Wahojini na mkisha wahoji ili kukomesha uovu wa Kibwetele uliosababisha Uganda kuchoma moto waumini kule, usije ukatokea Tanzania hapa.
Kabisa.
Amen.
Amina.
Na laani mchezo mchafu wa huyu jamaa. Na kuna kundi lingine la manabii feki wanaofanya mauaji sasa hivi. Nataka niwaambie serikali, naomba ikiwezekana mtume mashushushu kila kona, hata kwa manabii hawa. Tumeni mashushushu hata kwangu.
Amina. Amina.
Amina.
Sina watoto wengine mimi ambao wamo kwenye serikali.
Amen, amen, amen.
Tumeni mashushushu kwa hao watu hawa ili mchunguze kila kinachoendelea. Kuna sehemu kuna ripoti ya watu kupotea potea hovyo, kumbe wanakwenda kutolewa kafara. Mpaka sasa mnayowasikia sio utani. Yaani nyinyi hamjihusishi na dini, lakini hii sio dini tena, ni uvunjaji wa sheria kabisa. Na waomba serikali ya Samia, fanyeni upelelezi, msafishe hawa watu wanaochafua imani za watu hawa. Hawa wanaochafua imani wao. Kama mnavyoshughulikia waganga wa kienyeji, shughulikieni na manabii wa uongo hivyo hivyo.
Amina.
Amen, amen, amen.
Mkienda mkipeleleza mtapata maoni, mtagundua tu taarifa. Nendeni kwa siri kama vile waumini. Tumeni wapelelezi wa Kristo waingie huko ndani.
Amen.
Mtatusafishia mji vizuri sana. Kwa hiyo mambo ya unabii niliyotabiri yanaendelea kutokea.
Amen.
Rais wa mazombi amenaswa na waganga wa kienyeji ambao ni matapeli wale wanaofanya utapeli wamenaswa. Then ndege, nilisema habari ya ndege.
Ndege.
Nakumbuka mwezi wa pili, nikasema ni mwezi wa namba 4 ambao ni anga.
Ni kweli.
Mnakumbuka nilisema neno kwamba kuna vitu kutoka angani vinaweza vikashuka ardhini. Mmeona ndege ya Zanzibar imefanyeje?
Yeah.
Nasikitika sana kwamba imeua Watanzania. Imezama baharini na mpaka sasa nadhani hawajaipata ile ndege. Na hii ni ndege ya pili kupotea bila kuonekana. Mwaka jana imepotea ile ambayo nilitabiri mwezi wa 8, mwaka huu niliotabiri mwezi wa pili imetokea tena. Mimi ni nabii wa ishara Tanzania. Maana ya hili jina manake ni nabii wa kuashiria Mungu yupo Tanzania.
Amina, amina.
Kwa ndio maana hilo jina, yaani nabii wa ishara manake ni nabii wa pekee kama ishara kwa taifa la Tanzania. Ndio maana hilo jina.
Amina.
Amen. Mungu akubariki.
Na hayo yanayoendelea nadhani mnajua kwamba kweli Mungu yupo kwa nabii wa ishara Tanzania, anatuwakilishia kwamba Mungu Tanzania anafanya kazi.
Kwa hiyo mimi si kwa faida yangu, ni kwa faida ya taifa letu na vizazi vyetu vya Tanzania.
Amen.
Awe ni rais, akienda mkono wa kushoto nitamwambia unaenda vibaya, rudi hivi. Awe ni yoyote anaenda sivyo, mimi sitaogopa, nitasema kwa sababu nina majeshi ya Mungu ya kutosha kwa ajili ya kuikamilisha kazi. Kwa hiyo kwa muhtasari, hayo ndiyo yaliyotokea. Kuna mengi nimesema, mtasoma wenyewe kwenye video. Ila makubwa yaliyotushangaza ni kwamba nilisema Russia itaingia kwenye mapigano, mnakumbuka?
Yes.
Na Russia kama mlivyojua tayari imefanya vita na iko vitani mpaka sasa dhidi ya taifa la Russia. Nimeilani sana huyo, amini Russia dhidi ya taifa ya Ukraine. Nimeilani sana Russia, pamoja kwamba nilitabiria itaingia kwenye vita, sikutegemea kwamba itakuwa inapiga vita nchi nyingine. Nilijua kwamba yenyewe itakuwa mle ndani kuna mafarakano wenyewe kwa wenyewe. Na nilisema kutakuwa kama hali ya mapepo. Mnakumbuka? Nilisema hivi, kama vita ya maroho, kama ya kishetani shetani, kama nguvu za giza. Sasa kilichotokea wakati wametoka Russia, baadhi ya askari ambaye ameshuhudia kwamba wakati wanapiga vita kule Ukraine, anasema wakati anamjibu mama yake, mama yake alimwambia uko wapi? Akasema sijui nilipo. Hujui ulipo kivipi? Nataka tukutumie hata angalau kifurushi cha chakula, walivyomwambia. Mkisikia kwenye video moja mtasikia yule mpiganaji wa Urusi akasema, yani mama, sielewi, tumedanganywa kwamba tukiingia hapa Urusi tutakuwa tunapokelewa kwa shangwe na wenyeji, lakini mama, watu wanatuvamia, wanatupiga na sisi tunapiga hovyo mpaka raia. Anasema wanavamia vifaru, wanatunyang'anya, wanatupola, tukijua kwamba ni raia wa kawaida. Lakini cha ajabu alichosema kingine akasema, yani nashangaa mmoja sasa wa askari mwingine akasema, nashangaa kwamba tunapopambana na watu hatuoni kama watu, ni kama vile anasema they are like ghost. Yani anasema yani hatuwaoni wa kuwapiga. Yani maaskari wanafika mahali wanachanganyikiwa, hawaoni, kwa sababu kuna maombi niliomba kwamba malaika waende kule wawawekee utelezi wa Urusi. Nilipotamka tu maombi hayo, Urusi walikuwa maili 5 kufika mji wa Kiev ulioko ambapo ndio rais alipo pale Ukraine. Huwezi kuamini, wamerudishwa nyuma na majeshi. Nilisema kuwa na utelezi. Angalieni clip, nimeituma clip ya maelezo ya picha ya maandishi kwamba kuwe na utelezi. Ninalaani majeshi ya Urusi, kuwe na utelezi, wawe giza. Nimelaani, mtaona nimetamka maneno mengi. Baada ya pale Urusi imeishiwa nguvu, ikawa inarudi nyuma. Wanaendelea kupigana mpaka sasa, lakini hawana ile nguvu waliokuja nayo pale mwanzo. Mungu anaipigania Ukraine.
Amen. Amen.
Anaipigania Ukraine.
Amen.
Kwa hiyo tuendelee kuiombea Ukraine ili kwamba Mungu awasalimishe. Mchokozi yote mimi siwezi kusimama naye.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Hayo ndio maneno ya nabii. Ulikuwa ni muktasari tu wa habari ya yale ambayo yote yalitukia mwezi wote wa pili. Sifa na utukufu ni kwa Yesu, kwa sababu watu wa Mungu mlisimama na mkaomba, kwa sababu tulisema kwamba watu waombee hayo mataifa ili Mungu agairi mabaya. Mungu azidi kuwabariki. Sasa nabii, huu ni mwezi wa 3 tarehe 1.
Ndio, ndio.
Amen. Na kama mwezi wa 3 tarehe 1 tunaamini kwamba kuna vitu kama Tanzania tunahitajika kuvijua. Sasa vitu gani vya kwa mwezi huu Tanzania ijihadhari navyo? Kwa sababu ni tumeanza tena tarehe 1.
Ya, mwezi huu Tanzania ndio mtangazaji ananiuliza. Ananiuliza mwezi huu Tanzania. Naomba Shiko utatusaidia kusoma comment baada ya muda, maana kuna comment zipo ambazo wameziandika zile pale, ndio hizo hapo.
Amen. Mungu azidi kuwabariki sana mnaotufuatilia.
Kwanza nawabariki sana wote ambao mnatuma sadaka kuchangia huduma hii.
Amen.
Bwana awabariki sana. Ninyi kweli mnapenda kuwepo na nabii wa kweli Tanzania.
Yes.
Na Mungu wa Israeli atawafanya kuwa vichwa na sio mkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbarikiwe sana. Na kuona na Luponde ni mmoja kati ya jeshi liloko katika madhabahu nabii wa ishara Tanzania kutoka Mbeya kule. Ubarikiwe sana. Na wote mlioko Amerika mnasimama na madhabahu hii. Mungu awabariki sana sana sana. Mbarikiwe sana. Nyinyi ni jeshi kubwa, mnasimama na madhabahu ya kipekee Tanzania.
Amen.
Madhabahu ya kipekee Tanzania. Unajua ni raha iliyoje watangazaji. Unasimama na nabii ambaye sio tu anakemea mapepo, alafu ndio imeishia hapo. Sio anasema vitu kwa kubahatisha kwamba naona giza, alafu inaishia hapo. Unapeleka hela zako mahali ambapo wala hapana ukweli wa mambo. Unapeleka mahali ambapo Hebu ni raha iliyoje unapeleka madhabahu ambayo inapotabiri mambo ya dunia yanatokea. Unajisikia raha kwamba hela yangu naipeleka kwenye madhabahu ambapo Roho wa Mungu yupo anafanya kazi.
Anatenda kazi.
Amen sana.
Barikiwa sana, barikiwa sana.
Amen.
Barikiwa sana. Watu wengi sana kwa kweli wanachangia madhabahu hii, na nimefurahi kuona mpaka watumishi wa Mungu wanachangia madhabahu hii. Watumishi wa Mungu wenye makanisa makubwa wanachangia hii madhabahu. Kwa nini? Wanataka haya mafuta, na nimewaahidi lazima nitawamegea sehemu ya hii roho.
Amen.
Sitaki manabii wa uongo, kwa hiyo nitaambukiza roho njema hii kwa hao watumishi wanaosimamia madhabahu. Sasa hivi na makanisa mawili makubwa kabisa ambao wamekuwa watoto wa hii madhabahu. Unajua kuwa mtoto wa madhabahu kubwa ya kinabii kama hii, maana yake ni kwamba wanakinga mafuta. Hao watu lazima wawe na uwezo mkubwa sana, na nitawamegea.
Amen, amen, amen.
Sikia sasa habari ya Tanzania mwezi huu pamoja na Zanzibar.
Amen.
Tanzania iko majira ya tano. Majira ya tano maana yake ni majira ya neema, lakini usaliti utakuwa mwingi Tanzania. Mkisikia habari za watu kusalitiana kwenye ndoa na kwenye masuala ya madaraka, msishangae.
Amen.
Lakini inaonyesha pia kuna kutenguliwa kwa baadhi ya watu kwenye kazi zao ama kwenye uongozi mwezi huu. Lakini mzunguko wa pesa mwezi huu Tanzania kwa wafanyabiashara na watu wote utakuwa mkubwa kuliko mwezi uliopita.
Amen.
Tanzania yenyewe itapata neema na kama hali ya msaada hivi, sijui kutoka wapi, nisiseme maneno sio ambayo sijafunuliwa, ila nimefunuliwa kuna msaada unakuja, yani nchi inapata msaada.
Amen.
Amen.
Watajua wenyewe utatoka wapi, lakini ukija mnajua nabii alishasema kuna msaada mwezi huu.
Amen.
Lakini mwezi huu Tanzania kuna wageni ambao wanakuja, lakini wanaleta neema.
Yes. Mm.
Kuna wageni wanakuja, lakini wanaleta neema Tanzania.
Name.
Amen.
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 Lakini kwenye usaliti manake kuna usaliti kwa viongozi, kusalitiana. Na kwa sababu wasiachi kuzungumza kwa kiongozi wangu mkuu, na taarifa hizi huwa zinamfikia. Kwa taarifa yenu kwa sasa, unabii ninaotoa hapa huwa unamfikia rais. Kwa njia gani siwaambii.
Amina.
Kuna namna ambavyo tumeelewa unamfikia, kwa sababu kuna watu wako connected na hii madhabahu ambao wana ukaribu na rais.
Amen.
Amen.
Kwa sina, yani hilo ndo nashukuru kwamba ikiwa Ikulu inasikia taarifa za kutoka kwa nabii kama kipindi kile wafalme walikuwa wanasikiza manabii, basi tumepona Tanzania.
Amen. Amen.
Tumepona. Kwa hiyo nitazungumza kuhusu rais wangu mwezi huu. Rais wangu mwezi huu yeye anaonekana atapata hasara. Yaani kuna hasara kwake na dalili kama ya ugonjwa, aidha auguze ama ugue, na mbaya zaidi inaonekana atapata habari ya msiba. Yaani rais atapata habari ya msiba, na kama itatokea manake ina maana kwa vile nchi haionyeshi msiba wa moja kwa moja, inaonyesha kuna jambo tu la ghafla, ila neema ndio itakuwa nyingi. Ila inaonyesha Tanzania itapata jambo la ghafla, na likitokea linamhusu mtu mwenye jina, yani kiongozi, kama ni msiba. Ila sio jambo la kuumiza sana, yani ni msiba, lakini hata kama utakuwa mzito, lakini ni msiba kama msiba. Inawezekana anayefariki pengine mzee, huwezi kujua, na ukija utakuja ghafla, maana majira ni 5 9 kwa 11. 11 inamaanisha kuna tukio la msiba wa ghafla ama vita ya ghafla, mapigano ya ghafla. Mimi najua vita ya ghafla ya mapigano hamna. Ninachojua ni kwamba kwa hali iliyopo hii inaonyesha ni ghafla ya msiba ambao utakuwa unatokana na, kwa sababu kuna 5 na 9 ajali, kutakuwa na ajali sio nyingi. Niwatie moyo, mwezi huu roho za ajali hazina nguvu kubwa, ni ndogo.
Amen. Amen.
Atakaye kurupuka mwezi huu kutabiri kutakuwa na ajali, unamuiga nabii wa ishara Tanzania alivyosema mwezi uliopita, mwezi huu imekula kwako, utakoma kuigilizia. Mwezi huu ajali nyingi hazipo, ajali nyingi hazipo, ila zitakuwepo ajali, lakini si kama za mwezi uliopita.
Yes. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Sehemu zitakazopata ajali sana sana Tanzania ni njia ya Chalinze, barabara ya Chalinze, Lushoto, halo, na maeneo yenye majina C, maeneo yenye majina C, maeneo yenye majina D, I mean, no.
Yeah.
Maeneo yenye majina, majina A, S, J, Huko kutakuwa kuna hasara, matukio ya hasara, na yanaweza yakaambatanishwa na msiba, yaani AJ, kama vile Arusha. Arusha kuna tukio la hasara ambalo linaweza likasababisha msiba, na kama itatokea kwenye machimbo, nasemaga hivi vikama, kumbe ndio natabiri. Kama itatokea kwenye machimbo, manake itakuwa ni tukio la kuua watu kama itatokea kwenye machimbo. Lakini ni kama matukio ya maeneo yao, ikitokea ajali yoyote, sio hata sio ya gari, yaani kama vile tetemeko ama machimbo kujifukia ama maji mafuriko kuua. Mwezi huu msishangae,
Mm. Mm. Amen.
kwa vile ni mwezi wa neema, maana yake inaweza ikatokea sehemu hiyo neema iliyozidi ya mvua ikaua, ama uharibifu kwenye sehemu za majina AJS.
Mm.
Lakini mambo ambayo ni muhimu zaidi niseme, nimesema rais ni kama anayeuguliwa na kufiwa mwezi huu.
Mm. Mm.
Rais kama anayeuguliwa na kufiwa, sio lazima awe nani. I'm telling you, kama anayeuguliwa na kufiwa. Alafu kuna majina ya viongozi wakuu ambao waliongoza nchi mwezi huu waombewe. Ni mwezi wa dhoruba kwao, ambayo na wao wanasoma kama vile wanafariki ama wanafiwa. Sasa sio rahisi kufa wote. Kinachotokea akifariki kiongozi mkuu wa zamani, msishangae. Kuna kiongozi mmoja alikuwa katika ngazi ya uwaziri, aombewe zamani, tena sio uwaziri mdogo, waziri wa ngazi ya juu kabisa. Yeye yuko katika majira mabaya, magumu, magumu ya hali yake kuwa ngumu, na akifariki pia watu wasishangae.
Amen.
Huyo alikuwa waziri, na sasa natoa tu hiyo, sio lazima itokee hii, ila ikitokea msishangae, maanake yuko kwenye majira ya mauti yeye. Kwa hiyo aidha atafiwa ama anafariki yeye. Akifiwa manake ni msiba utakaogusa nchi ambapo na yeye ni kiongozi utakuwa umemhusu. Lakini ikiwa si hivyo, manake inaweza ikageuka kwake. Yaani namfahamu mpaka majina, lakini sitaki kulenga moja kwa moja. Sio kwamba siamini, naamini, lakini kwa nini niseme moja kati Mungu amenipa furushi la mambo yanayokwenda kutokea?
Amen.
Amen.
Mm.
Kwenye majina pale huenda watamjua, alafu watamuombea. Manake hao wenye majina hayo mwezi huu wakiwa ni viongozi, wana hatari ya kutenguliwa na kama wako katika afya mbaya wanafariki.
Amen.
Si lazima wote wafariki kwenye majina hayo, bali ni majira ya hatari kwao kiwa wanaumwa wako serious.
Mm. Mm.
Niende upande wa Zanzibar.
Amen. Yeah.
Upande wa Zanzibar, upande wa Zanzibar, rais wa Zanzibar yeye mwezi huu atapata jambo la kumuumiza la ghafla.
Zanzibar, yeah.
Kunaonekana kutakuwa kuna upinzani ndani ya nafsi yake ambao unatokana na kuna tukio la kuuguliwa, lakini pia kuna tukio la msiba ambalo linamgusa na yeye. Kwa hiyo rais wa Zanzibar ataguswa na ajali inayotokea, afu ataguswa na msiba
Mm.
utakaotokea mwezi huu Zanzibar. Lakini taifa lenyewe la Zanzibar mwezi huu linakwenda kupata tukio la ajali na inayokwenda kuua ghafla. Yaani hali mbaya iko upande wa Zanzibar mwezi huu.
Mm. Amen.
Zanzibar iko hali mbaya. Yaani kuna msiba wa ghafla tena unamhusu kiongozi. Alafu yani Mungu asaidie katika hayo niliyosema haya,
Kabisa.
Amen.
na viongozi wa staff waombewe,
Mm.
Amen.
Mm. Mm.
waombewe sana, sio lazima iwe mwezi huu. Lakini mnakumbuka unabii mkuu kwa mwaka huu inaonyesha rais wa Zanzibar anahusika kuhusika kwenye msiba unaohusu wakuu wake.
Mm.
Sasa mwezi huu inasoma hivyo tena pia.
Mm.
Inasoma kwamba anafiwa ghafla sasa.
Mm.
Sasa sio lazima wawe hao, lakini nasema ombeni ajali Zanzibar, ombeni viongozi walio katika wanaougua Zanzibar. Kuna msiba unataka utokee ghafla, ghafla bin vup Zanzibar.
Yes.
Ghafla bin vup na ajali. Mengine mengine hayo sina sababu ya kusema sana. Nasema ambayo inatakiwa yaombewe. That's why nayoelezea.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mungu
Kuna labda kama kuna lingine. Samahani mtangazaji.
Amina. Karibu mtangazaji.
Asante Nabii, tunashukuru kwa sababu tumeelewa kuhusu Tanzania, lakini pia tunaomba kujua kuhusu nchi jirani ambazo zinazunguka Tanzania, nazo zichukue tahadhari zipi labda.
Mm.
Okay, wakati mwingine nimekuwa ni msaulifu wa mataifa jirani
Ndio.
Mm.
kwa sababu naona kama vile hayanihusu sana, lakini Nimeanza kugundua kwamba wananifuatilia Kenya, Uganda wananifuatilia.
Yes.
Mataifa jirani nitakayosemea hapa. Mwezi huu Zimbabwe kuna msiba wa ghafla.
Zimbabwe.
Zambia kuna msiba wa ghafla. Kongo kuna msiba wa ghafla na ukiambatana na mapigano sio ajabu. Watu wa Kongo.
Yes.
Mataifa Uganda. Uganda kuna ajali. Uganda kuna ajali na inaweza ikahusisha viongozi, yani kuwahusisha viongozi wakahusika, lakini ajali ipo. Ajali ipo. Ajali ipo. Inaweza isitokee jiji lao la Kampala, lakini pia inaweza ikatokea, maana Kampala ni 5 kwa 9 ambayo inaweza ikatokea pale msiba, lakini sio lazima uwe wa ajali ya barabarani. Yaani inaweza ikatokea msiba wa ghafla. Lakini ajali zina Uganda zitakuwa nyingi mwezi huu, ajali kabisa. Ajali inamaanisha ajali kabisa. South Africa wawe makini na ndege zao. South Africa wawe makini na ndege zao. South Africa mwezi huu na wenyewe na msiba wataomboleza. Lakini sio maombolezo tu, South Africa kuna hasara inakwenda kutokea. South Africa there is a loss is going to happen in South Africa. There is also a cry of many people, a cry of the nation. Yani taifa litalia, litaomboleza kwa sababu ya msiba fulani ama misiba.
Amen.
South Africa alert, more attention, kuomba kwa ajili ya taifa lenu. Na yupo mtu anaitwa nani, Kasava sijui wa South Africa ananifuatilia sana. Kwa hiyo South Africa ni msiba na hasara. You are in hard time, South Africa. South Africa, you are in hard time.
Amen, amen, amen.
Mataifa hayo karibu kama hivyo South Africa. Ethiopia msiba, maombolezo ya msiba. Tena inaweza ikahusu watu ambao wana majina. Eritrea kuna msiba utahusu watu wenye majina. Sio msiba tu, na roho za uharibifu zinazoweza kuambatana na ukorofi wa kuchokozana ama kupigana.
Amen.
Eritrea na Ethiopia. Mataifa mengine ni waachie wenyewe bwana. Mimi yananitosha haya bwana.
Amen, amen.
Amen. Mungu azidi kukubariki mtumishi.
Amen.
Nabii. Amen. Nahisi mataifa ya karibu yameweza kusikia mtangazaji mwenzangu
Yeah.
Amen.
kwamba Zambia, Zimbabwe na South Africa huko ndo sana sana nimenasa hivyo vitu kwamba kuna ajali na pia kuna misiba ya ghafla kwa viongozi hao na pia kuna hasara, waombe sana. South Africa, ombea roho za hasara kwenye nchi yako. Mungu atagairi hayo. Amen.
Amen.
Pia tuelekee sasa nabii kwenye swala hili la mwezi uliopita ulitabiri kuhusu vita na mpaka sasa bado inaendelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Hatujajua ni vipi itaishaje, na mwezi huu tumepinduka tena ni mwezi mwingine. Kwa hiyo ni lazima tujue kitu gani kita happen kwenye
Vita, kwenye vita.
kwenye huu mchakato unaoendelea.
Kwanza nishukuru sana, naona leo ni watu, lundo la watu wako live wanafuatilia.
No.
Nadhani kwa sababu tuliwaambia muda. Mimi nadhani tuwe tunaenda kwa muda.
Ndio.
Exactly. Mimi mara nyingi naongozwa na roho tu, na roho tu. Sasa sometime yani nashindwaga kusema kwamba ni muda gani kwa sababu namsikiliza tu roho ananiambiaje.
Amen.
But leo tuliwapa muda kidogo, imekuwa nafuu. Sasa ni kwamba vita ya Russia ambayo nilitabiri ambayo imetokea, nini kinaendelea? Naomba muiombee Ukraine kwa sababu Ukraine kutakuwa na crash tena. Yaani mwanzoni hapa tarehe 1 mpaka tarehe 9 Ukraine kutakuwa kuna hali ya accident, ya ajali. Sasa inapotokea ajali hiyo inakuwa ni mapigano kwa sababu wako vitani.
Yeah.
Tuwaombee. Tuwaombee.
Amen.
Lakini taifa la Urusi mwezi huu watakuwa wana mgogoro wa uongozi. Yaani ni kama vile wanachukia kiongozi wao wa nchi kwa sababu wako namba 3 kwa 7 kwa 9. Yaani maanisha kwamba kuna watu wanatamani rais wao aondoke. Yaani rais yule wa, yani Urusi kuna roho ya kumkataa rais wao inatembea mwezi huu.
Yes.
Lakini kunaonekana Urusi wao kama wao watataka kukaa kikao wazungumze. Hebu nichukue Urusi pamoja
Ukraine.
na Ukraine.
Russia and Ukraine mwezi huu. Manake bado ninaona kuna mapigano yanataka kuendelea mpaka tarehe 9. Bado sio lazima yaendelee mpaka tarehe 9. Tayari bado ile roho ya mapigano bado ipo.
Bado ipo. Yes.
Isipokuwa Urusi wanaonekana wamefika mahali wanataka mazungumzo. Sio kwa sababu wamesema, nilisema kabla alafu wakasema. Nakumbuka wakati unanihoji nikasema watataka mazungumzo mwezi wa 3.
Yeah.
Ghafla siku ya pili tu wakaanza kusema wanataka waongee.
Wataka.
Bado hiyo roho ya kutaka kukaa na kuongea ipo. Ipo, lakini la mwisho kabisa kwa Urusi ni kwamba rais wa Urusi mwenyewe yupo katika hatari ya kuweza kuuawa.
Hiyo ni mbaya.
Narudia, sio lazima auawe, ila rais wa Urusi yupo katika hatari ya kuuawa. Japo kama ni mjanja sana yule jamaa. Yaani inasemekana kwa sababu ni kama vile anajijua kwamba yeye mwenyewe apendwi sijui.
Yeah.
Lakini mwaka huu anasoma kwamba kuna msiba unamfuata yeye na kuna ajali inampata yeye. Sasa hiyo ajali inamaanisha ni kwamba mapinduzi, anapinduliwa ama anaweza akauawa. Sijui unanielewa? Yaani hiyo nazungumza tu possibility. Hii sio inahusu lazima mwezi huu, inahusu huu mwaka huu. Hayuko vizuri huyo rais mwenyewe. Then taifa lenyewe la Urusi linaonyesha kwamba ni mwaka ambao ni mwaka mbaya kwao, waliokandamizwa muda mrefu, Mungu anataka awape ukombozi. Inapotokea hiyo, huwa rais ndio anawajibishwa na Mungu.
Yes.
Yaani ni majira ambayo Mungu alipiga Farao Misri. Urusi wao kuanzia mwezi wa 3 ndio wanaanza kushughulikiwa na Mungu. You get that?
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika mataifa na mambo ya vita na mataifa yanayohusika, je, watu wanauliza wakati mwingine, je, kutatokea vita ya dunia? Sura ya vita ya dunia mwaka huu iko hivi. Majira ya mwaka huu makuu yanasema 4 kwa 6. Hii inamaanisha ni mwaka wa kafara kwa dunia. Inapotokea hivyo huwa mafrimasoni, niliwaambia mapema kabisa, huwa mafrimasoni wanatoa kafara kwenye dunia, na kwa sababu hiyo huwa kunatokea ishu ya kishetani shetani, na majira yake huwa ni mwezi wa pili, kwa sababu majira makuu ni 6 na inatakiwa itokee 8 ya mauaji. Ili itokee 8 lazima ujumlishe 2, kwa hiyo mwezi ni wa pili na wa 11 kwa mwaka huu.
Oh.
Na hii inamaanisha uwezekano hata wa kuweza shetani kusababisha vita ya dunia kutokea mwaka huu, kutokea vita ya dunia pia inawezekana, kwa sababu majira makuu 2020 kwenda 2000 mpaka 23 ni majira ya dunia kufanyika ukombozi. Hata ile COVID ilikuwa ni vita ya dunia ambayo imetembea upande wa magonjwa, inaitwa tauni. Yaani dunia ilipigwa kwa vita kuu lakini ya tauni. Sasa ikigeuka inakuja vita ya upanga. Ya upanga ndio hii. Kwa hiyo uwezekano wa kutokea vita ya dunia kama ataendelea Mrasha kuleta tabu, nataka niwaambie uwezekano wa kutokea vita ya dunia mwaka huu upo, ila majira hayajakamilika bado.
Amen.
Yaani hayajakamilika ni kwamba bado yanasogea. Ingekuwa mwezi wa 6 kwenda wa 9, moto wa vita ya dunia ungelipuka ghafla bila hata kuulizana yani. Afadhali tu kwamba ni mapema bado. Na kwa sababu mwezi huu ni namba 3 kwa 7 kwa 9, inaonekana dunia itakaa kikao kwa ajili ya kutafuta kulikomesha jambo fulani ambalo lilikuwa ni baya. Sasa maana yake itakuwa ni ile vita. Dunia iko kwenye majira ya 7 ambayo inamaanisha tukae kikao tujadili yaishe.
Amen.
Alafu majira hayo yanamaanisha Mungu anaingilia kati. Lakini majira hayo yanamaanisha kunaweza kukamwagwa damu katikati ya tarehe 1 mpaka tarehe 9. Nimemaliza kile alichonipa Mungu kwa majira ya dunia.
Amen. Amen. Mungu akubariki nabii. Karibu mtangazaji mwenzangu.
Amen. Asante nabii, Mungu akubariki sana. Tumeona kwamba kutakuwa kuna ajali, vifo vinaweza vikatokea. Hivyo tunatamani sana kujua kuhusu majina ambayo unaona kwamba yatakuwa matatizoni ndani ya mwezi huu. Na utushauri nini tufanye katika
Majina ambayo yatakuwa matatizoni.
Ndiyo.
Yes.
Labda unajua watu nimewaambia mwezi huu ni wa neema pesa, kwa sababu wanasema tabiri mabaya tu. Ni hivi, mabaya ni vizuri kuyajua yenyewe, kwa sababu hakuna mtu anayewasha taa mchana.
Nabii maana yake ni jicho au taa ya Mungu.
Amen.
Sasa itakuwa ni ujinga kama nakuja hapa, jamani, nafunuliwa kutakuwa na neema, nafunuliwa kutakuwa na harusi, nafunuliwa watu wataoana sana. Hivyo ni mambo ya kushangaza kwa hayo utayaombea nini sasa? Unayaombea nini? Nafunua mambo ambayo watu watakwenda kulia machozi ili waweze kuyaombea yasiingize watu pabaya.
Amen.
Mimi ni taa ya Mungu Tanzania na dunia, kama nilivyoitwa na Mungu kumulika. Nitamulika, nitawaambia watu pale mbele pana shimo. Kama pana njia nzuri siwaambii, na nitasema tu nendeni.
Amen.
Lakini kwenye shimo naambia kuna shimo mbele pale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo majina ambayo mwezi huu yataingia kwenye shida wanatakiwa waombe ni haya. Ndoa. Ndoa ni majina ya M, D na V. Mnahitaji msaada kwa nabii hapa. Kama mutafuti mtanitafuta hapo mbeleni mkiwa mmeng'atana. Kwenye ndoa tena.
Amen.
Kwenye ndoa tena ni H Z Q. Kwenye ndoa. Sio tu ndoa, na tukio la ghafla kwenye familia yenu ambalo linaweza likawaliza. Mnaweza mkapata mwongozo mkinitafuta.
Amen.
Maana wengi siku hizi wajanja, unaona simu ilikuwa inapigwa. Ni wajanja, yani sasa hivi mwezi ukiingia ninapokea simu za ajabu. Kwa sababu watu washashtuka, wanataka kujua ili washughulikie. Watu ni wajanja bwana. Tunashindwa na watu wakati wengine wa dunia, yani napigiwa simu na watu mpaka Waislamu. Wanataka kujua kina Rajabu, kina nani, wanataka kujua. Na hao watu wa dunia wana akili kweli kuliko watu wa Mungu. Yesu pia aliwasifu. Ndio maana unakuta wao hata akifaga mtu wanaenda kwanza kwa mganga kujua kafaje. Lakini jamaa watu wa dunia hata kama amechukua msukule, watu wa Mungu wanaenda zika.
Wanazika tu.
Wakati mimi nishafufua wafu wawili, mmoja alikuwa anataka kwenda kuzikwa kabisa.
Wanamsindikiza kwa amani.
Wanamsindikiza kwa amani. Kwa kutokujua, yani hawana hekima. Yesu pia alisema wana wa nuru wamekosa hekima, wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Alisema wazi kabisa. Wanatazama tunajua kabisa huyu ni nabii mwenye mamlaka kubwa kabisa. Lakini wapo tunaangalia tu mpaka ya kungute. Baba, nilisikia mfano yule rubani aliyekuja hapa. Baada ya kuona ile clip ya kutabiri ndege itaanguka, na yeye alikuwa ni rubani mwenzake wa yule aliyeanguka, moyo ulimuuma, alikuja mpaka madhabahuni. Mlimuona nyinyi wenyewe? Mlimuona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo majina hayo. Majina mengine ni uchumi. Tandiko la kiuchumi ni wenye majina ya AJS. AJS uchumi. AJS uchumi. Sio lazima upate tatizo, yani uwe makini. Lakini baadhi ya hao ndio watakaopata tabu kwenye uchumi. Kwa hiyo ulinde sana kama ni kazi, jilinde sana kama kuna fununu mbaya ya jambo baya baya. Kwa sababu hiyo naona wengine mko hapa hapa ni
Amen.
na wale wanaopita mazuri sisemi live, wao wanakuja wenyewe nawaambia.
Aje?
Sisemi live wao usiongee. Sasa si nitakuwa nimemaliza neema huko.
Inabidi
Wao nawaacha kwanza.
Amen.
Kwenye habari ya kupoteza. Habari ya kupoteza wenye majina E N W E, yani A N W, wao watafiwa wengi wao mwezi huu, wengine watapoteza vitu mali zao, wengine watajikuta wao wenyewe wamepotea ama wao wenyewe wamefariki. Sio kwamba kila mwenye jina hilo utakufa. Naomba mnielewe vizuri. Wengi wenye majina hayo mwezi huu wakikutwa katika hali tata ya afya ndio watakaoongoza kwa kufa.
Amen.
Yaani hao roho ya mauti iko hapa na hapa, yani kama shati vile. Au roho ya kupoteza iko hapa kama shati. Haina maana ukiwa na jina hilo wewe ndio utakufa. Naomba mnielewe vizuri. Nazungumza kwamba kama uko mahututi, na kuambia ukweli wa Mungu, tarehe 1 mpaka tarehe 9 uko mahututi hospitalini, mnitafute, tunawaambia.
Amen.
Amen.
Mnitafute tu. Lakini hao pia kwenye ndoa ni balaa. Hao pia kwenye mambo ya kuvurugika labda ya kiuchumi balaa. Sio wote, lakini wengi wao. Wengi wao. Wengi wao.
Amen.
Mambo kuvurugika.
Kuvurugika.
Uchumba kuvunjika.
Nimalizie Uchumba, yani Watalia mwezi huu, watalia. Hao wenye majina yao ya ENW.
Amen. Yes.
Yaani mtalia.
Ni msiba.
Tena na niwaambie hapa ndio mwenyewe niwasaidie kuwatabiria. N W E. Ugomvi wa mahusiano kwenu umeanza kuanzia mwezi uliopita. Mtaniambia wenyewe hapa wengi kama mna majina hayo. Kuanzia mwezi uliopita mmeanza kugombana. Mwezi huu kama mtakaa chini mpatane, kila mmoja anatafuta njia yake. Then watu wa mwisho ni wapi? Watu wa mwisho wa kumalizia ni nimeshasema hapo E, nimeshasema A, J S, yani maana yake nimeshazungumza watu watatu.
H Z Q, N D V.
Hao watu watatu ndio walikuwa katika hatari sana hawa. Yaani watu wanaoanza na A na rafiki zake A, wanaokuja kwenye H na rafiki zake H, na wanaokuja kwenye E na rafiki zake E. Hiyo. Hao wengine sio kwamba hawatapata matatizo, niseme tu kweli. Kwa mfano wenye majina C L U, magonjwa, ajali kwao.
Magonjwa,
Si unaona?
Amen.
Magonjwa na ajali. Yaani wakifanya uzembe tu mtu anapoteza viungo vyake kwenye ajali ama kwenye kupata magonjwa. Kwa maana yake ina maana unatakiwa wawe makini. Na wengine wajanja huwa wananiuliza kabisa, wanapotaka kusafiri, kesho nataka nisafiri baba.
Niende kweli? Basi
Wenye mambo ya uchumba wananiulizaga kabisa, mchumba wangu anaitwa fulani, mambo yataenda? Na bahati nzuri hapa nikisema neno ndio hilo hilo mpaka watu fulani walioko Ulaya wako wanafahamu hiyo.
yes.
Amen.
Nikisema neno ni hilo hilo.
Amen.
Nadhani hawa nimeshawasaidia wanatosha, siseme wote sana. Wengine watatafuta wenyewe.
Amen, amen.
Amen.
Kwa faida na naona kuna mtangazaji mwenzangu amegusiwa, lakini mimi sikugusiwa kabisa. Sasa unajua lazima nipate na mimi nipate na mimi kuguswa kidogo, si ndio nabii?
Yaani ni watu wengi sana wako live leo. Wengi sana. Hawezi kugusi.
Amen, amen. Mungu azidi kuwabariki mnaozidi kutufuatilia. Na
Maskini mmoja anasema hapa, labda nimpe asome huyu. Hebu
Akiwa anakaribia kusoma, naomba tumalizie swali la mwisho.
atasoma hapa.
Swali la mwisho nabii, kwamba
Ngoja kwanza. Si naona zimeandikwa.
Na majina nasoma.
Ukisoma usiguse sana, ukisoma unasogeza hivi, unaendelea kusoma zingine. Unasoma hii kwanza, ukimaliza unasoma, ukifika hapo unapandisha. Yeah.
Amen nabii.
Na majina unataja.
Sawa.
Nabii, swali la mwisho kabla tujaenda kwenye comment za watu ambao wamecomment, ili tuweze hata pengine kuna maswali huko tuyajibu.
Ngoja kwanza. Sawa.
Sasa swali langu mimi la mwisho, jambo gani kubwa katika dunia juu ya mwezi wa tatu ambalo dunia kama dunia yenyewe ijazari nayo ama itaweza kutukia?
Aha.
Yes.
Sawa, nitie mkazo tu kwamba niligusia gusia.
Yeah, uligusia hapa.
Jambo kubwa kabisa katika dunia ni kwamba labda niguse mataifa ya taifa la China. Kuna ajali itatokea kule upande wa China. Watapatwa na jambo la issue ya ajali.
Ajali.
Taifa kama la Haiti wana tukio kama la ajali ama na maombolezo hivi, msiba. Kidunia hayo. Nigeria italia, itaomboleza. Nigeria itaomboleza. Nigeria will cry for their leaders or some very great men in their country. Wale watu wao wenye nguvu kwenye nchi. Kuna msiba mwezi huu Nigeria. Lakini Nairobi kutatokea msiba, Nairobi Kenya. Kutatokea msiba mkubwa Nairobi Kenya.
Amen.
Ya jambo kubwa kabisa la dunia ni kukaa kikao kwa ajili ya kujadili kumaliza jambo fulani. Sasa jambo gani? Maana yake ni jambo lililopita. Lililopita maana yake inaonekana jambo la mauti, jambo la mapigano, jambo la kuchukiana. Maana majira yaliyopita ni ya 8. Majira yaliyopo sasa ni ya 9. Maana yake kuisha kwa umwagaji wa damu. Kwa hiyo habari njema ni kwamba ile vita itakoma mwezi huu.
Amen, amen.
Yaani uwezekano mkubwa wa kukoma ile vita mwezi huu upo. Na kama itaendelea itakuwa sio vita ya nani hawa nani? Hawa nini?
Warusi.
Warusi tena. Itakuwa ni vita ya mataifa mengine yale wakipigana kwa sababu ya uchokozano wa hapa Ukraine na Urusi. Yaani itakuwa huyu Ukraine kama vile kumeisha. Ila itakuwa vita kama ya maneno hivi inaendelea. Lakini vita ya silaha Naona tu inaendelea kusumbua hapa tarehe 1 mpaka 9. Sio lazima ifike tarehe 9 bado wanapigana. Hapo ndo panaonekana pana shida, wapaombewe hapa.
Amen, amen nabii. Mungu akubariki sana nabii. Jamani, kwa watu ambao hamumfahamu nabii wa ishara ni mtu ambaye Mungu anamtumia sana kwa viwango sana. Kwa watu ambao wanafuatilia, mimi nimefuatilia baadhi ya watumishi wengi, lakini nikagundua kwamba kuna material hapa ninayapata. Ndio maana najivunia sana kuja na kumhoji nabii wa ishara Tanzania.
Shukrani sana. Asante sana.
Sijawahi kupata hasara katika hilo. Mungu ni mwaminifu, naona anapomtumia kwa viwango, kwa sababu ni watumishi wachache sana ambao Mungu anawafunulia kwa namba, kwa jina, kwa nini mtu yuko mbali lakini anaongea naye na anampa taarifa zake na anapiga simu
Amen.
Sio tu hivyo mtangazaji, sio tu hivyo, mpaka mtu unaweza ukajua kabisa kwamba amepanda labda ni eneo gani anakaa, nini kitatokea hilo eneo.
anasema ni kweli, ni kweli. Amen.
Yaani sio mchezo, mpaka watumishi wanauliza wapi na panafaa nifungue huduma. Sio mambo madogo yanafanyika hapa.
Amen.
Ni makubwa sana, ni makubwa sana.
Kwanza wale watumishi ambao wanasema hakuna ofisi ya nabii, mimi niseme tu kwamba wamefubaa kiroho. Tena wameoza na kufa kiroho.
Amen. Amen.
Hawajui kama huduma tano zile zote ni ofisi.
Amen.
Wanatuletea theolojia yao ya upotofu hapa.
Amen, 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 amen.
Amen.
Au wameelewa
Huduma tano zile zote ni ofisi.
na watazidi kuelewa katika hilo. Wewe ambaye bado hujafahamu, hujapata habari zake vizuri, nikutajie namba yake ya simu ili uweze kuwasiliana naye kama unahitaji kuwasiliana naye.
Amen.
Namba ni 0715645150. Kama unahitaji kumpigia simu, mpigie simu. Na hisi ni wakati wowote, si ndio?
Wakati wowote ukiona haijapokelewa ujue wenzako wako hewani, piga tena.
Nabii. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Hata sasa kuna watu wamepiga sana huko.
Ni kweli, ni kweli. Na kama wewe ni wa kutumia mitandao, simu kubwa unayo, ingia Facebook Nabii wa Ishara Tanzania, mtafute utampata, na YouTube pia vivyo hivyo, Nabii wa Ishara Tanzania, subscribe, like, comment.
Na YouTube. Na usiache kusubscribe kule YouTube.
Mambo ni kama hayo nabii. Yes.
Amen.
Kabla hatujamaliza basi tusome kwanza comment za watu mbalimbali ambao wameweza kututumia siku ya leo.
Labda niwaambie watu wa Dar es Salaam, wakati anaendelea kusoma, anaanza kusoma hapa tumalize kuagana. Watu wa Dar es Salaam, japo kwa dharura sana, mwezi huu nitakuwepo huko Dar es Salaam.
Yes.
Na nitakuwepo kwenye kituo kimoja cha radio kuweza kurusha, kufanya mahojiano. Kuna redio iko Morogoro wamenihitaji, lakini naona mbali sana. Ngoja nikafanye hiyo kazi Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam na matukio ambayo nakwenda kufanya, lakini nitakuwa mahala ambapo wanaonifuatilia. We kama uko live na uko Dar es Salaam, andika tu kupitia 0715645150, uandike kwenye WhatsApp, niunge grupu la DA ili upate nafasi, upate taarifa, utapata taarifa.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kwa ajili ya kuwasaidia tu, kuwa rahisi sana kunipata. Takuwepo kwenye huduma mwezi huu wa 3 huko. Karibu maeneo mawili nimeitwa huko.
Amen. Amen. Da, mpo huko. Nabii mkubwa anatimba Dar es Salaam.
Amen.
Jiandae sana, alika jirani yako, rafiki, kwa ajili ya kuja kupata material.
Amen.
Jamani, mimi namuheshimu sana huyu mtumishi wa Mungu. Namuogopa sana kwa sababu akikuangalia tu anajua wewe umelala wapi jana. Tuache hayo, acha tusikilize comment.
Oh.
Karibu mtangazaji mwenzangu.
Amen. Kuna huyu anaitwa Anna Werema. Anasema kuhusu wageni, ulisema katika unabii wa mwaka kuwa kuna wageni watakuja Tanzania ila wanakuja na neema. Kuna huyu anaitwa Obasanjo Obas, anasema ubarikiwe sana nabii.
Mungu akubariki.
Kuna Obasanjo tena Obas anasema Mungu amnusuru rais wetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Itakuwa hivyo.
Kuna huyu anaitwa Emmanuel Materu anasema baba, sina mashaka na unabii wako, yupo Iringa yeye.
Amen. Amen. Amen.
Ndio upo kwenye mwezi mbaya kweli wa kupoteza.
Kwa jina la Yesu hasipoteze huyo.
Amen. Amen, kwa sababu amesimama na madhabahu hii ya nabii wa ishara Tanzania.
Tutafunga hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna Obasanjo Obas anasema mbarikiwe nyote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Kuna huyo anaitwa tena Obasanjo Obas anasema kama ni kupinduliwa Putin kweli nasema amen.
Amen.
Na yeye pia anatamani gaidi yule aondolewe.
Kuna Anna Werema anasema mimi nishaanza kulia nabii.
Mungu wa Israeli akufute machozi.
Amen, amen, amen.
Madhabahu iko hapa kwa ajili yako.
Amen. Obasanjo Obas anasema mimi nilisahau kuombea jina langu, niliona cha mtema kuni.
Anawakumbusha wenzie kwamba wawe wanaomba, wawe wanaomba, maana yanayotabiriwa hapa lazima yatatukia.
Pole sana. Pole sana. Amen. Aha.
Amen.
Usipoomba inakuwa ni shida.
Obasanjo Obasi anasema tena waambie tena wasipuuzie kabisa.
Amen.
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 Furaha Asenga anasema ubarikiwe baba.
Amen.
Amen.
Na nyinyi mbarikiwe sana.
Amen. Shukrani Kiputa. Da, nimechelewa kipindi.
Oh, umewahi kwa sababu unaweza ukakiangalia tena.
Pole sana. Amen.
Amen.
Pole kweli kweli.
Asanteni sana, nadhani nimeisha.
Nafikiri komenti ni hizo, na Mungu awabariki wote ambao mmecomment, mmelike.
Amen.
Nimeona hapo like zimepita nyingi nyingi. Kina Luponde, Mungu azidi kuwabariki sana kwa kusimama na madhabahu hii na kuzidi kushare na kulike na kucomment. Mungu azidi kuwatumia na kuwasimamisha. Mimi nafikiri mabaya hayawezi kuwapata watu kama hao ambao wanazidi kusimama na nabii siku zote.
Amen.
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 Mimi nafikiri nimefikia tamati, labda nimkaribishe mtangazaji mwenzangu kwa ajili ya kuhitimisha.
Amen. Amen. Asante. Mungu akubariki sana nabii.
Amen. Barikiwe sana.
Akubariki sana, azidi
Amen.
Na nyinyi mbarikiwe sana kwa ajili ya kuwapa taarifa
kukuinua, azidi kukutumia. Amen.
Amen.
na kuwafikishia taarifa taifa la Tanzania, mataifa na dunia. Mmepata neema.
Amen. Kubwa sana.
Amen.
Amen.
Naona tunaonekana mpaka huko, unajua ukiongozana na nabii.
Amen. Amen. Amen.
Ukimhoji nabii tu na wewe unakuwa una upako wa kinabii, si ndio?
Amen.
Amen.
Amen. Ni kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Amen. Yeah. Nafikiri tuage, tuwatakie tu usiku mwema.
Amen.
Nipende kuwatakia usiku mwema watazamaji wote ambao mlikuwa mnatufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia mwisho, watu wa ndani ya nchi ya Tanzania, hata wale wa nje ya nchi, hata kama hatuwafahamu, lakini Jehova huyu Mungu ambayo anamtumia nabii wa ishara anakutambua na anatambua thamani yako.
Amen. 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 Amen.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia vipindi vya Nabii wa Ishara Tanzania, na nikutakie usiku mwema.
Bye bye.